Naongea kama mama. Leo tumekuja kotini na tulipokuja kotini tunaona vile mambo yanavyoendelea si vizuri. Manake sasa hapa tunaona au kama gavana wetu anajaribu kutumia pesa kwa ajili ya kuzima hii kesi. Na mahali tulipo jamani, mimi kama mama, yule mtoto wa wenyewe aliyeshikwa akafanywa unyama kama ule, mimi nasema hata kuna kina mama ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupinga mambo hayo kesi isiendelee, kwa ajili ya kusimama upande wa wale waliomlawiti. Sasa mimi nachukulia nasema wale wamama waliojitokeza wakasimama katika kutetea ule unyama, wachukue wavae kile kiatu cha mamake Bruce. Wangekuwa ni mtoto wao kweli wamefanyiwa kitendo kama kile, wangesikiaje? Kwa hivyo mimi nasema unyama huu, mimi ninavyoomba Mwenyezi Mungu ajalie mtoto Bruce akapate haki yake. Mimi nasema mpaka viongozi wetu waingilie kati hili swala, manake kweli huyu ni mtoto wa mnyonge, japo ni Mbara. Mbara na Mpwani wote ni Wakenya, sisi sote ni Wakenya.
Na Wabara ndio tunapiga siasa sana.
Na Wabara ndo wanapiga siasa. Na Wabara kusema ukweli jambo la ukweli wa Mwenyezi Mungu, Wabara ndo wanatusaidia sisi hapa wa Mombasa kwa nini kupiga hatua kimaendeleo. Kwa hivyo tusiseme ile ni Mbara, bado tunasema ni Mkenya, sisi sote ni Wakenya. Kenya ni moja, upande wa ukabila, siasa tuziweke kando. Tuangalie unyama uovu uliofanywa yule mtoto wa wenyewe. Haki yake ataipata vipi? Tayari ile picha imeenea kila mahali. Ile ni aibu. Ni aibu. Kusema ukweli ile hata kama ni aibu, hiyo kesi isiende bure. Wacha haki yake popote alipo. Ye mwenyewe afurahie, apate haki. Ye mwenyewe ajue kweli kuna sheria. Wacha sheria ifuate mkondo wake, na sisi tunajua sheria ni msumeno yakata mbele na nyuma. Haijalishi wewe ni kiongozi, haijalishi wewe unamiliki magari, unamiliki manyumba, unamiliki pesa kiwango gani. Ikifika kwa sheria, sheria bado itakunasa tu. Sasa mimi nilikuwa naomba hiyo sheria iwakamate, kama kuna viongozi wanadili na hiyo kesi, wao ndo wamechangia. Sheria iwakamate, isiwaogope ati huyu ni gavana, huyu sijui ni waziri, huyu ni nani. Bora ni sheria, sheria ni sheria. Wacha mtoto wenyewe apate, japo hana pesa, yeye ni mnyonge kweli. Waambiwa mnyonge mnyongeni, haki yake mumpe. Sasa mimi nilikuwa nasema huyu kijana watu apate haki yake kama mnyonge.
G wa Jomvu. Mimi leo tuko hapa Shanzu Law Court na naweza waambia hii si jambo la Mombasa peke yake, Kenya mzima. Hii kitu ishakuwa ya kisiasa sasa, na kama kijana mwenzangu Bruce tunataka apate haki yake. Tunaongelea kama vijana, na what I can tell, justice ikuwe kwa Bruce. We are going to demonstrate if this thing is not going to be taken serious. Kama ni projects za Mombasa za county tutazisimamisha mpaka hii kitu ishindikane. Impeachment ilituzuia tukanyamaza, lakini sasa we are serious on it. Raila na President Ruto, tusaidieni ama mkae kando, kila mtu abebe msalaba wake. Sisi kama vijana hatutaki mchezo, na kama ni siasa kweli tutazipiga. Sisi ni Wabara na yule kijana ni Mbara, na sasa hiyo anyanyasika. Kama ni pesa, nyinyi mwageni pesa, na sisi pia tunaomba mashirika yote wale, we don't have sponsors, lakini kama hii kitu imekushika, come through, tutagi kila mahali. Na these people, they were more than 10 people, and wenye wamepatikana so far tunaambiwa tu ni wanne. We need pia watu wengine wote wakuwe kwa custody, wenye wote wametolewa na bond, chochote kile wamefanya wakatoka, pia tunataka wakuwe ndani, kwa sababu hii si kitu ilikuwa ipelekwe hivi hivi. Kama ushahidi upo, tufanyeni kazi na huo ushahidi. What I can tell you people, the young ones outside there, mkiona these pictures we are going to supply them everywhere, kwa TikTok, kwa mitandao yote. Mkiona vijana, tutagini tu mahali popote pale na justice itapatikana.
Jina yangu ni Michael Nato, mi ni director wa Haki Kenya Organization, na leo twashukuru tukiwa hapa Shanzu, organization yetu ambayo sasa ina represent hawa ndugu zetu wote, imewekwa kama observer ndani ya hii case. So sahii wanafaa wajue, hata sisi watu wa kawaida pia sahii tunafuatizia hii case kupitia zile platforms ambazo tuko nazo, na kuna watu kule nje wanauliza hii kesi imefikia wapi, kwa sababu accused persons tunaona wako nje, wale wanaenjoy tu right yao ya Article 49 ambayo ina provide kwamba mtu yoyote kama hakuna any compelling reasons anaweza pewa bond ama bail, lakini kesi iko on. Hata leo tuko hapa Na 21st pia November tutakuwa hapa ili hii kesi iendelee. Na kile kitu ambacho sisi tunasema, ukisikia watu wanaongea kuhusu wabara wa pwani na ule usawa, Rais aliinua Biblia na akaapa kulinda katiba, na katiba imesecure rights zetu. Mojawapo ni right ya Article 27 ambayo ni freedom from discrimination. Sisi sote ni wamoja na hufai kusema hadi pengine huyu simtambui vizuri, na sote tumejipata tuko hapa Mombasa. So Article 27 inasema lazima kuwe, sote tuwe na freedom ile discrimination, usikuwe discriminated at ati kwa sababu ya ancestral origin yako. Na pia right ambayo Bruce alikuwa denied ni Article 28 ambayo inaongea kuhusu human dignity. Kile kitu ambacho alifanyiwa ilikuwa ni kumnyima ile dignity yake ambayo anafaa ienjoy kikatiba. So sisi tutapursue hii case mpaka mwisho na tutahakikisha kwamba Bruce atapata haki yake. Na pia tumesema ya kwamba tunafanya hivi ili tuzuie vitendo kama hivi visije vikafanyika, kwa sababu sasa hii si campaign period na mambo ni haya. Je, ikija hapo kwa hiyo campaign period 2027 kulikuwa kwaweza kalika kweli? So kwa hayo machache, bado kesi inaendelea.
Anya Migori, to message man go kuomi en baba. Baba, mokwongo adwa nyisi ni niyiero jogeni, aneno kiyiero be gavana achiel kaka jatend ODM kono. Lakini gimotemo timo ni otemo dwanyo Mombasa. In kaka in sani ibiro ka idwa mondo itim nyasi kodgi. Sura achiel to ng'e ni gavana ni emonoro jogene mondo odhi otim ne wuoyi cha gima kamano. Ma be haki mwadwaro e Mombasa ka adiera baba? Idwa mondo idhi chung' AU to ne jogeni maketho ni profile oko ka a. Miyo gima kwayo baba niya, wek donje wachni kapo niya jogi okwayi, wek donje wachni. Bed kando, bed kando gi gini. Kata Nyasaye notamore Gomora gi Sodoma notamore. What is Mombasa? Mano e gima adwa nyisi baba, kendo akwayi gi muolo kaka babana, nikech ijatendwa, wamiyi luor. Koro ne kaka inya timo mondo kijana ni oyud haki, nikech wan e jodala kae mohinyore Mombasa ka a. Mae adiera mar wach mwanyisi. Ok ni sama useyuto to koro usherekea jok moko hinyore piny ka a. Wadagi. Erokamano.
Naitwa Emmanuel Amunga, pia anazidi kukashifu kitendo hichi na anazidi kuomba asasi zote za usalama zikaweze kutusaidia ili wale waliofanya huu unyama wakaweze kutiwa mbaroni. Ningependa kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi jana nimemuona yuko hapa Mombasa na naona wamepanga kusherekea miaka 20 ya ODM na wameipanga kuisherekea hapa katika kaunti yetu ya Mombasa. Mimi nataka nimuombe kwamba ikiwezekana watu wa Mombasa, kwa sababu bado tuko na majonzi, bado tuko na uchungu ya yale mambo alifanyiwa ndugu yetu Bruce katika Mombasa hii yakiwa yamefanywa na uongozi wa Mombasa, mimi ningemuomba akaweze kuondoa sherehe hiyo aipeleke katika kaunti nyingine, kwa sababu sisi bado hatuna imani na gavana wa Mombasa, bado hatuna imani na uongozi wa Mombasa mpaka ile siku huyu ndugu yetu Bruce atapata haki yake. Asante.
Msamaha.